Mbunge wa viti maalum Esther Bulaya ametoa msisitizo akizitaka taasisi za mashirika ya umma zinazodaiwa na Wizara ya Maji zaidi ya shilingi bilioni 26 kulipa madeni yao ili kuiwezesha wizara kutekeleza majukumu yake ya kuwafikishia Watanzania maji. Esther Bulaya amesema hayo wakati akichangia makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Maji bungeni jijini Dodoma. Mwaka jana niliongea kuhusiana na taasisi za serikali kutumia maji na kutolipa. Waziri wa Fedha akasema ametoa maelekezo watalipa. Leo hii Mheshimiwa Spika, taasisi za serikali zinadaiwa shilingi bilioni 26. Wananchi wa kawaida wakitumia maji wanakatiwa. Kwa nini msiwakatie? Lipeni madeni, amesema Esther Bulaya. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge wa viti maalum Esther Bulaya ametoa msisitizo akizitaka taasisi za mashirika ya umma zinazodaiwa na Wizara ya Maji zaidi ya shilingi bilioni 26 kulipa madeni yao na kuiwezesha wizara kutekeleza majukumu yake ya kuwafikishia Watanzania maji. Star wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya PSG Kylian Mbappe, ikiwa zimepita siku chache toka watolewe katika michuano ya Champions League, leo hii ametangaza rasmi kuondoka katika klabu hiyo ya PSG iliyo na makazi yake nchini Ufaransa. Kylian Mbappe ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na Real Madrid, miamba ya huko nchini Hispania, ametangaza kuwa anaenda kucheza soka nje ya taifa la Ufaransa, lakini hajataja timu anayokwenda wala nchi, ambapo inaunganisha nukta kuwa safari yake ya kujiunga na Real Madrid itakuwa tayari imekwisha. Kylian Mbappe alisema kuwa leo natangaza kwamba huu ndio mwaka wangu wa mwisho wa kucheza katika klabu ya PSG. Sitaongeza tena mkataba na safari yangu ya PSG naihitimisha wiki chache zijazo. Nitacheza mechi yangu ya mwisho Jumapili katika uwanja wa Paris de Princess. Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu na kupata nafasi na heshima kubwa kuwa sehemu ya kihistoria ya PSG ambayo ni klabu kubwa nchini Ufaransa. Kylian Mbappe ametoa taarifa hiyo kupitia video maalum aliyoandaa na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na sasa mashabiki wa PSG watamuona Jumapili hii akicheza katika timu yake ya PSG dhidi ya Toulouse kwa mara ya mwisho. Ni taarifa kutoka huko nchini Ufaransa. Hatimaye star wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya PSG Kylian Mbappe, ikiwa zimepita siku chache toka watolewe katika michuano ya Champions League, leo hii ametangaza rasmi kuondoka katika klabu ya PSG iliyo na makazi yake huko nchini Ufaransa. Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukubali yeye kuwa katika serikali yake haikuwa jambo rahisi, kwa sababu manyang'ao ni wengi na hawakutaka Paul Christian Makonda aingie katika serikali ya awamu ya sita, kwa sababu walijua Paul Christian Makonda hapendi rushwa. Paul Christian Makonda amesema hayo wakati akisikiliza kero za wananchi mmoja mmoja katika jiji la Arusha katika operesheni yake maalum ya kurejesha haki kwa wananchi mkoani Arusha. Paul Christian Makonda amesema kuwa embu fikiria kama kuna kiongozi aliyodhulumu akisikia tangazo la mkuu wa mkoa linasema wananchi wote waliodhulumiwa waje, unafikiri kiongozi huyu anafanyaje? Si anaanza kupiga simu kwa watu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, ili jambo analolifanya Paul Christian Makonda lipo kwa mujibu wa taratibu, hapo anataka kama kumpa pressure waziri wangu hivi, kumuonyesha anachokifanya sio sahihi, alisema Paul Christian Makonda. Aliongeza kusema kuwa ama anapiga simu kwa naibu waziri mkuu wa nishati Doto Biteko, huyu kijana tumwangalie, kumbe aliyepiga simu ni mwizi na ni mla rushwa na amepola mali za wananchi. Anajidai kupiga simu kwa viongozi wangu, unadhani ana jambo la maana? Kama una jambo la maana, mtafute Paul Christian Makonda muweze kusuluhisha, mrudishe haki ya wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali yeye kuwa katika serikali yake ya awamu ya sita haikuwa jambo rahisi. Manyang'ao ni wengi na wakutaka yeye aingie katika serikali hii kwa sababu walijua Paul Christian Makonda hapendi rushwa.